Es Salaam.
Tanzania imeadhimisha Siku ya Mama Duniani. Wito umetolewa kwa kina mama kuhakikisha wanakuwa nguzo muhimu katika familia katika kusimamia malezi ya watoto wao na kutokuwa chanzo cha kuvunjika kwa ndoa na familia kusambaratika. Tupate taarifa kamili.
Wito huo umetolewa wakati wa tukio la kuadhimisha Siku ya Mama Duniani iliyoandaliwa na shule za kimataifa za fedha ili kuwakumbusha akina mama umuhimu wao katika kusimamia malezi ya watoto, lakini pia maadili na makuzi bora ya watoto. Baadhi ya akina mama waliozungumza kwenye maadhimisho hayo wamesema ukosefu wa malezi bora ya mama na baba kwa watoto umesababisha familia nyingi kusambaratika na kupelekea watoto kuishi bila maadili kutokana na kukosa malezi bora ya wazazi wawili, lakini pia kuongezeka kwa vitendo vya unyanyasaji dhidi ya watoto na wengine kuishi mitaani.
Kama mnavyofahamu, wamama ndio kila kitu katika familia. Kama mama hayuko vizuri, haangalii familia yake vizuri au hawakai vizuri kama familia, mama na baba na watoto vile vile, malezi yao yatakuwa sio mazuri. Watoto wanapenda kulelewa na wazazi wote wawili. Watoto waone baba na mama wanavyoishi, baba na mama wawe mfano.
Kwanza niipongeze dunia kwa kweli kwa kutenga siku hii muhimu, na shule pia kwa kuiona siku hii muhimu ambayo kila mtu nafikiri kati yetu hajui umuhimu wa mama. Mama ni kila kitu katika nyumba. Mama akitetereka, kila kitu kitatetereka.
Cha maana ni kujua tu kwamba wakina mama sisi ndio kioo cha jamii. Tuonyeshe mfano bora kwa watoto wetu. Sasa kama mimi nina binti, najua kila kitu ninachofanya ndio binti yangu anaangalia ili yeye afanye.
Mkuu wa Fedha International Ahmed Abdullah amesema akina mama ni nguzo kubwa katika ustawi wa familia, lakini pia akina baba wanatakiwa kutimiza wajibu wao katika kuhakikisha kuwa familia na malezi bora ya watoto yanasimamiwa kikamilifu.
Kusherekea Siku ya Mama Duniani, Feza International School tumealika wazazi na watoto kufurahia.
Ninapenda kuwahusia wakina mama wenzangu, jinsi unavyomfinyanga mtoto, unavyopenda mtoto awe baadaye, inabidi umfinyange kutoka nyumbani. Na ndiyo maana Waingereza wanasema charity begins at home.
Aziza Bakari, Channel 10.
Tazama.